Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana wa Mungu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu, mfululizo wa tafakari zetu ambazo tunazifanya kila Jumapili. Leo tunalenga masomo ya Dominika ya 33 ya mwaka A wa Kanisa. Tuanze tafakari hii na somo la kwanza ambalo linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6. Tusikilize somo hili. Ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu zangu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, nimeamua kuanza na somo hili la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, ambalo tunaendelea na dhamira ya Dominika ya 32 ya mwaka A wa kanisa tuliyoiona juma lililopita. Ni kwamba kwa ufupi tunaelekea mwisho wa mwaka wa kanisa, na kimsingi hata mwaka wa kawaida ambao sasa hivi tuko mwezi wa 11, tunaenda mwezi wa 12, tunakaribia mwisho wa mwaka. Masomo yetu ya Jumapili hizi yanajaribu kutuandaa ili tutafakari juu ya maisha yetu ya baadaye, mfano ujio wa pili wa Yesu, au maisha yetu baada ya kuisha hapa duniani, ni mambo gani yatakuwepo huko. Sasa katika somo hili Paulo anawaandikia Wathesalonike, anajaribu kuwakumbusha na kuwapa maelekezo na kuwafundisha kwamba wajibu wetu mkubwa katika maisha kama Wakristo ni tuwe tayari wakati wowote kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja mara ya kwanza, akazaliwa, akawa mwanadamu, akaishi takriban miaka 33, lakini baadaye akateswa, akafa na akafufuka, akapaa mbinguni. Lakini kabla ya kupaa mbinguni aliwaahidi wafuasi wake kwamba atakuja tena mara ya pili. Na hilo ndilo fundisho la kanisa, hata tunalisali katika kanuni ya imani kwamba Yesu atakuja mara ya pili kwa hukumu wazima na wafu. Sasa Paulo anawaandikia Wathesalonike, na kimsingi anatuandikia hata sisi leo hili neno la Mungu kwamba tujiandae. Hatujui siku wala saa ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Na anasema tuwe makini, kwa sababu hata katika maisha ya kawaida mtu anaweza akawa na amani na kadhalika na kadhalika, alafu jambo baya likampata bila kutegemea. Kwa hiyo maana yake na sisi tuwe makini. Anasema Yesu atakapokuja isije ikawa ghafla, hapana. Anataka tujiandae wakati wote. Na kwa msingi hiyo si lazima tujue siku ipi atakuja, sio kitu cha msingi. Kitu kinachokuwa cha msingi ni kwamba Yesu atakuja. Ni lini? Nadhani sio swala la msingi. La msingi ni kwamba Yesu atakuja na tujiandae vizuri, ila atakapokuja, iwe mwaka huu, iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe aje baada ya miaka, hata tumemaliza maisha pengine ya duniani hapa, labda tumeisha kuwa wafu na atatufufua tena, yeye mwenyewe atajua. Kumbe swala la msingi ni kwamba tujiandae muda wote. Na anasema kwamba vile vile tujitahidi kusudi siku hii atakapokuja isije ikatukuta kama mwizi ambavyo labda anakuja kuvamia mahali watu hawana taarifa. Na anasema kwamba sisi ni watu wa nuru, tumebatizwa, ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni watu wa nuru na tunapaswa kuendelea kuwa watu wa nuru. Lakini si kwamba kwa kubatizwa tu tayari umekuwa mtu wa nuru sasa imekwisha. Hapana. Unaweza kuwa umebatizwa kwa mwana wa Mungu, mwana wa nuru. Lakini kama tunaishi maisha ya dhambi, maana yake tu watu wa giza. Na tukiwa katika dhambi na tuko katika maisha ya giza, Yesu atakapokuja maana yake atatukuta hatuko tayari, na ndiyo maana yake hapo sasa hukumu itakapotukuta, na vile vile hukumu hiyo haitakuwa nzuri kwetu. Kwa hiyo Yesu anasema basi kwa vile sisi ni wana wa nuru, wana wa mchana, sisi wa usiku wala wa giza. Maneno ya mwisho aliyomalizia kwenye somo hili ni ya msingi. Mtume Paulo anasema kwamba basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ni maneno ya alama ya lugha, tusilale usingizi. Haimaanishi kwamba ile usingizi wa kawaida wa kulala na kusinzia hivi, hapana. Maana yake ni kuwa mwangalifu, kutojisahau, tukeshe. Sio kesha kwamba tulale macho usiku tusipate usingizi, hapana. Yaani kule kuwa macho kwamba basi kitu hiki kipo na kitakuja. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho wa mwaka tuendelee kujiandaa ili Yesu atakapokuja mara ya pili, hatujui ni lini, atukute tukiwa safi. Na sasa hii kule maandalizi hayo yanatupeleka kwenye somo la Injili ambalo ni zuri sana, ambalo somo hili tunakuta kwamba Yesu anatoa mfano kwamba tukeshe pia. Na ni kivipi? Anatoa mfano wa talanta ambao unatufundisha kwamba lazima tukeshe, yani tujiweke vizuri katika hali ya neema kila wakati, kwa sababu hatujui ni lini Yesu atakuja lini, kama ambavyo nimeeleza. Sasa tusikilize Injili, ni ndefu kidogo lakini ni nzuri sana, ni mafundisho mazuri ya Yesu, hakuna haja ya kuwa na kukimbia na kadhalika, ambayo inatoka Mathayo sura ya 25 aya ya 14 mpaka 30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utafanana na mtu atakaye kusafiri. Akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliwekwa kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Neno la Bwana.
Huu mfano wa talanta Bwana aliyewapa tuseme watu wakafanye biashara. Talanta wakati wa Yesu kilikuwa ni kipimo cha fedha kikubwa tu, kikubwa tu. Kwa talanta moja ilikuwa ni fedha za kutosha. Kwa sasa unaona yule mwenye mali akampa fedha tuseme mafungu matano au talanta tano. Mfano tungelisema mfano tuseme kwa mfano talanta, kwa mfano tuseme talanta moja, mfano tuiite kwa mfano ni milioni 1, natoa mfano. Kwa aliyepewa talanta tano tuseme alipewa milioni 5 mfano za Kitanzania mfano. Yule mwingine akapewa talanta mbili akapewa tuseme milioni 2. Na yule aliyepewa talanta moja tuseme akapewa milioni 1. Yule aliyepewa talanta milioni 5, maana yake talanta tano, akazalisha zikawa milioni 10, alizalisha milioni 5 nyingine. Yule aliyepewa talanta mbili maana yake milioni 2, akazalisha milioni 2 zaidi zikawa 4. Na yule aliyepata moja, yeye tukaambiwa kwamba alienda kuzichimbia, akasema bwana wangu nilikuogopa nikaenda nikachimbia chini. Maana yake nini? Hawa wawili wa kwanza, aliyepewa talanta 5 au milioni 5 na yule aliyepewa talanta 2 au milioni 2, wale walifanya biashara wakazalisha mara mbili. Yule mwingine hakuzalisha chochote. Yesu anataka kufundisha nini? Talanta hizo au pesa hizo walizopewa wale watu zinawakilisha mfano vipaji vyetu, akili zetu, uwezo tunaopewa na Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo Mungu ametupatia, vipaji vyetu katika ujumla wake, au uwezo wetu katika ujumla wake, ambao vitu hivyo vyote tumepewa na Mwenyezi Mungu kila mtu anapozaliwa hapa duniani. Na tunapozaliwa hapa duniani tukaendelea kukua, inabidi tufanye kitu hapa duniani. Kama ulipewa kipaji labda cha kuimba, imba vizuri. Kama ulipewa kipaji mfano cha biashara, fanya biashara. Mwingine anaweza akawa na kipaji cha kuwashauri watu au kufanya matendo mbalimbali. Sasa hayo yote aliyokupa Mwenyezi Mungu, wewe umeyatumia. Yale maweza aliyokupa Mwenyezi Mungu ukiwa hapa duniani, ujiulize sasa hivi umefanya nini kwa ajili yako, lakini vile vile kwa ajili ya wengine, vile vile na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unajua sisi wanadamu, Mungu anatupatia vitu vingi sana. Wakati mwingine anatupatia mapaji ambayo mengine tunayafahamu, lakini mengine hatuyafahamu. Na hivyo kwa msingi unaweza ukajikuta tuna vitu tunakufa navyo bila kujua. Kama mtu mmoja alishawahi kusema kwamba hakuna sehemu yenye utajiri mkubwa kama makaburini. Akitaka kusema kwamba pale makaburini wamelala watu ambao wengine walikufa na vipaji, wengine walikufa na mali na kadhalika. Ndio maana mtu akasema kwamba pale makaburini kuna utajiri mkubwa, ila utajiri huo hauwezi ukatumika tena, tayari mtu ameshamaliza maisha hapa duniani. Kwa hiyo ndiye kujitafakari, Mungu aliyokupa unayatumiaje? Ni kama Mungu amekupa, ye Mungu ndiyo mwenye dhamana, ndiyo kama yule tajiri alienda kusafiri, huyo ndiye Mungu aliyesafiri. Wale waliopewa talanta, wale watu ndio mimi na wewe. Na zile talanta kama nilivyosema, au pesa za biashara, ndio sasa yale vitu vyote, maweza yote Mwenyezi Mungu aliyotupatia. Sasa tunayatumiaje? Kwa hiyo jitafakari kusudi Yesu atakaporudi asije akatuuliza akakuta hatujafanya chochote. Na ukumbuke kwamba katika maisha hapa duniani hakuna mtu aliyewekwa hapa duniani labda kwa bahati mbaya. Mungu amekuweka wewe na mimi kwa kusudi fulani hapa duniani, utimize wajibu fulani hapa duniani. Ndiyo maana daima tujitahidi tutende mema, daima tutimize wajibu wetu, kusudi lile la Mwenyezi Mungu, nia ya Mwenyezi Mungu ya kutuleta hapa duniani na kutuweka, tuitimize. Na kama wale watu walivyopewa kiasi tofauti cha fedha, na sisi tumepewa vipaji tofauti, maweza tofauti na kadhalika. Na wala usije ukaona wivu ukasema mbona yule labda na hiki ana hiki, mimi Mungu hajanipa hiki. Hapana, Mungu alichokupa kinatosha. Kilicho cha msingi ni wewe kugundua na kukifanyia kazi. Na ndiyo maana sasa tunamaliza fundisho letu hili la leo kwa kwenda somo la kwanza. Somo la kwanza latoka kitabu cha Mithali.
Sura ya 31 mstari wa 10 na wa 13, mstari wa 18 mpaka 20 na mstari wa 30 na 31. Somo hili linaeleza jinsi mwanamke mwenye hekima alivyo. Licha ya kuwa na uchaji kwa Mungu, huyo mwanamke daima anafanya kila awezalo ili ampendeze bwana wake. Sisi wa Kristo tutakuwa wenye hekima iwapo tutakesha na kutenda mema ili Mungu atukuzwe. Na huyu mwanamke tutasoma ana mapaji, anajibidisha ili kumpendeza bwana wake. Lakini hiyo maana yake ni fundisho kwamba huyu mwanamke vipaji vyake havifichi, anavitumia. Kwa hiyo unaona huu ni mfano chanya ambao unatufundisha kile ambacho Yesu amekufundisha kwenye somo la Injili ambalo tumemaliza kutoa. Maana yake wale wenye talanta 5 aliyezalisha, mwenye talanta 2 aliyezalisha, anafananisha na mwanamke huyu. Sasa sikiliza huyu mwanamke kwa lugha ya picha anavyoelezewa. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Unasikia huyu mwanamke? Wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya, maana anamtendea mema mmewe na si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, anafumafuma, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake. Sikia huyo mama, maskini anawasaidia, anawakunjulia mikono yake. Naam, huwanyoshia wahitaji mikono yake. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Unasikia, upendeleo hudanganya, labda unapendelea mtu na kadhalika, wala uzuri ni ubatili. Kwamba mfano mwanamke labda na sura nzuri au na sura nzuri, kadiri hapa ni ubatili. Kitu cha msingi anasema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Neno la Bwana. Umeona hizi sifa, ndio maana ameanza nasema mke mwema nani atakaye kumwona. Nadhani mtu ambaye mwanamume anaweza akaoa mwanamke alivyoelezwa kama humu, aise, utakuwa wewe mwanamume umebarikiwa na Bwana. Mimi nawaombea mnaotafuta wachumba mpate mwanamke kama huyu. Kwa unaona huyu mwanamke anawakunjulia maskini mikono yake, anawajali watu, anampenda mme wake na kadhalika, kama tulivyosikia. Huu ndio mfano kabisa mzuri kabisa wa kuonesha kutumia vipaji vyako vizuri na ili Yesu akukute ukesha. Tuombeane daima, tusaidiane, tuoneshane vipaji vyetu, tupeane moyo ili Yesu tuendelee kumtendea mema na aje atukute tu tayari. Nikumbuke katika sala zako, nami nakuombea. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.